Tulikuwa na pointi 36. Kwa hiyo ilikuwa inatuhakikishia leo tushinde tuwe kwenye kukimbiza, yani kwenye kupanda daraja.
Kwa maana yake mmeshafikisha takriban alama 39 sasa na Ngome.
Sasa na Ngome.
Kwa hiyo sasa hivi mmeketi nafasi ya pili.
Nafasi ya pili. Kwa hiyo tunakuwa tunamkimbiza mtu alikopo juu yetu.
Sasa umekuwa na performance nzuri katika kila game na watu wengi wanakusifia sana. Kitu gani ambacho umekuwa ukifanyia maboresho kila siku?
Ni mazoezi tu na kujiamini muda wote ndio siri ya mafanikio yangu katika mpira.
Sasa kikosi cha New King akikuwa na matokeo mazuri hapo katikati, lakini sasa hivi mmepata ushindi dhidi ya kikosi cha dhidi ya Black Mamba, mkapata ushindi pia dhidi ya Ujamaa, na leo mmepata ushindi dhidi ya timu kama ya Ngome, timu ngumu. Mnajisikiaje kama mchezaji?
Kiukweli tunajisikia vizuri kwa sababu muunganiko wetu ni mzuri, teamwork, ndio maana tunafanya vizuri kila game na kila game mbele yetu ni finali. Ndio.
Kila game kwenu ni finali. Nahodha ya kikosi imekuwa na muunganiko mzuri sana katika eneo lenu la kiungo. Mnacheza ma midfield watatu, rhythm nzuri. Mwalimu, kitu gani ambacho huwa anawaongezeni mkiwa mazoezini?
Kitu ambacho anatuongezea juu, yani mazoezi ya binafsi. Sisi watatu waga anatupa mazoezi binafsi jinsi ya kucheza tukiwa watatu, kufahamiana zaidi. Tunahisi ndo na, yani ndo tuseme performance nzuri inapatikana kwa sababu ya hivyo.
Sawa. Mashabiki wengi hapa wanasema nyie ikishafika kuanzia majira ya saa 11 za jioni ndio huwa mnachangamka. Kwa nini mnachangamka dakika za mwisho?
Ni hali ya mazingira na hali ya hewa halisi. Ila sisi tunafanya mazoezi saa 7 mpaka saa 11.
Kwa ndio maana ikifika jioni ndio mnakuwa mnachangamka.
Tunachangamka ndio.
Sasa mnawaahidi nini sasa kama nahodha mashabiki wa kikosi cha New King? Tiketi inapatikana kuelekea katika ligi kuu msimu ujao?
Uhakika tunaahidi uhakika tunapatikana kwa sababu wao ndo wanatufanya sisi tu tunafanya vizuri kama hivi. Kwa hiyo uhakika sisi tiketi ya kupanda daraja ipo.